Kwanza ninashukuru sana ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametufurahisha sana kutokana na kauli mbiu aliyokuja nayo. Tulikuwa tuna mashaka kutoka kwenye GN 28 kwa sababu tuliambiwa tuhame, lakini baadaye tukaambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba limeni wakati serikali inaendelea kulitafakari. Tulikaa kimya, hatukuelewa kinachoendelea, lakini ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo kupitia Samia Suluhu Hassan tumefurahi sana. Tuna imani na mama kutokana na GN 28, kutokana na wilaya ya Mbarali kutokuwepo. Hivyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yaendelee kwenda sawa kutokana na swala zima la kulima. Tunampongeza sana.
Kwa kweli nimefarijika kwa ujio wa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim kwa kutembelea Mbarali na kuja kutupa elimu wafugaji wa Mbarali, pia kwa wakulima pia. Lakini vile vile nitoe shukrani zangu kwa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa msikivu katika jambo hili la uhifadhi wa mazingira. Imetupa faraja na sisi wafugaji wa ranchi ya Matebete Madunguru kuwa sasa wale wafugaji ambao walikuwa wanakimbia kimbia sasa wanaenda kupatiwa maeneo yao ambayo watamiliki kisheria kama na sisi tulivyomiliki jambo hili kisheria. Nashukuru pia rais wetu mpendwa kwa kuangalia soko la mifugo. Kwa sasa hivi tunaenda kupata soko kimataifa. Sasa kupitia hili tunaenda kushukuru sana sisi wafugaji, na sisi tutaenda kubadilika. Tutaenda kufuga mifugo yenye tija na sio mifugo ile ya kuhamahama.
Tunamshukuru Mama Samia alichokifanya. Nasema asante sana kwa kutuondolea msiba wenyewe tulikuwa nao. Maana tuko na msiba habari ya tunasema TANAPA imetusumbua sana kwenye akili zetu. Lakini namshukuru sana mama yetu Samia alichokifanya. Mungu ambariki sana.
Mapokeo ya ujio wa Waziri Mkuu na jinsi alivyotamka tumeupokea vizuri sana, na tutaongeza uzalishaji mzuri sana kwa sababu tutakuwa huru, sio kama hivi sasa tulivyokuwa tumeruhusiwa, wanasema limeni, lakini hatuna uhakika wa kwamba mwakani itakuwaje. Kwa hiyo tulikuwa tunalima na wasiwasi. Sasa hivi tutalima, tutaongeza uzalishaji utakuwa mkubwa zaidi.